Anasema wakana fil baiti kalbun, na kulikuwa ndani ya nyumba kuna mbwa, kulikuwa kuna mbwa fi baiti kalbun. Asema famur birasi timthal, basi amrisha kichwa cha lile sanamu alladhi ambalo fil baiti lipo katika nyumba, yuqta'u, yani pakatwe, yani kile kichwa chake, fayasiru ka hayati shajara, liwe kama nini? Liwe kama mti, liwe kama nini? Liwe kama mti, likatwe liwe kama mti. Simefahamu? Na mti unakuwaje? Mti maana yake unakuwa umenyoka tu hivi. Sasa masala yanapatikana hapo hapo, vipi kuhusiana na yale ambayo masanamu ambayo yanauzwa nguo, mengine yanawekwa mpaka maziwa lakini vichwa havipo, simefahamu? Yanawekwa shakli zake lakini sura tu haipo. Vipi yanafaa? Yale wanachuoni wametoa fatwa kwamba hayafai, simefahamu, kwamba ni mambo ambayo hayafai. Ni vyema kwamba wakapatikana henga tu. Na zamani henga zilikuwepo, henga zilifanya nini? Zilikuwepo na watu wakawa wanafanya nini? Wanaweka nguo zao na anauza. Sasa hivi maana yake ukifanya hivyo mteja anakuwa haji, mteja anakuwa haji ukiweka hivyo. Hizo ni itikadi tu, shetani amewachezea katika upande huo, lakini mteja kama anakusudia kununua nguo anakuja, nguo inakuwa ivutie, hajui kama hii kwamba inavutia au haivutii. Ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba awe makini nalo. Wamur bisitirin, na amrisha katika ile stara, faliyuqta'u, basi likatwe, faliyuj'al minhu wisadataini tutaani, pajaliwe nini? Pajaliwe mito miwili ambayo itakayokuwa kwamba inakanyagiwa na watu wanaikalia hiyo mito. Wamur bikalbi, na amrisha nani? Amrisha kwa mbwa, faliyukhraj, na atolewe nje. Mbwa vile vile inatakana kwamba fanye nini? Atolewe nje, yani usimwache mbwa akabakia ndani ya nyumba. Na baadhi ya wanachuoni wamefadhilisha zaidi kuweka ile naita nini, electric guard, sio electricity guard, ndio ambayo inakuwa katika nazungushwa wa nyumba. Nasema bora uweke ile ikiwa kwamba imeruhusiwa kiserikali kuliko hata kuweka nini, kuweka mbwa. Umeelewa? Kwa sababu mbwa ukimweka ndani ya nyumba mengi sana, kwa sababu mbwa hasa anaendana na shetani. Mbwa kawaida yake anaendana na nani? Na shetani. Ndio kawaida ya nani? Kawaida ya mbwa, kawaida yake huwa anaendana na shetani. Na punda vile vile. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtakaposikia mlio wa punda na mlio wa mbwa, takeni ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wameona nani? Wameona shetani. Ukisikia mbwa analia, ukisikia punda analia, elewa kwamba umeona shetani. Sasa usiweke mbwa ndani ya nyumba, bali eka hiyo electricity guard, ndio jina lake, sio? Au kuna jina lake jingine inaitwa? Ndio hiyo electricity guard, au vipi? Inaitwa electric guard. Haya, ala kulli hali, yani ndio kwa mshaifahamu. Isipokuwa mitaa hii ya Makadara sio nyumba nyingi ambayo ilikuwa zipo hizo, lakini baadhi ya nyumba hususan watu wenye kujipatapata uwezo kidogo wameweka katika nyumba zao kwamba hususan uani, ile ukitaka kuparamia kwa uani basi unakutana na hiyo. Sasa kama imeruhusiwa kiserikali basi bora uweke hiyo, unafahamu, kuliko ukaweka mbwa katika ndani ya nyumba, kwa sababu mbwa ana maafa mengi sana. Baadhi ya kati ina maana umhudumikie mpaka afya yake, kwa sababu mbwa akijapata maradhi ya kichaa matokeo yake yanakuwa ni mtihani mkubwa sana, anaweza akawadhuru watu wengi sana. Na kila baada ya muda inatakana kwamba apewe nini? Apewe dawa za kumfanya kwamba akuwekwa katika hali ambayo ilikuwa ya afya, akuwekwa katika mazingira ambayo ilikuwa mazuri.
Na miji yetu walillahi alhamdu wal minna, inaonyesha wazi kwamba wanafuga mbwa wengi wahuni wahuni. Simefahamu ile la kumshukuru Allah kwa sababu lishajipambanua, lishajieleza. Ikionekana kwamba una mbwa unafuga mbwa, basi wewe muhuni tu. Anasema fa inna la nadkhulu baitan fihi sura, kwa hakika sisi hatuingii nyumba ambayo ndani yake kuna nini? Kuna sura. Kwa hiyo ukiweka sura basi haingii malaika. Hata hivi visanamu ambavyo vitezi visanamu ambavyo vinavyo watu wanavyonunuliwa siku ya sikukuu, pia malaika wanakuwa waingii katika sehemu hiyo. Wala kalb, wala mbwa, yani kwa maana haingii. Wa idha kalbu jarwi, tamaki mbwa ambaye wa kuwinda huyo. Baadhi ya wanachuoni wanasema ni mbwa kuwinda, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba jarwi ndio ilikuwa jina lake, lakini hasa ni mbwa ambao wa kuwinda. Li Husain, li Hasan, mbwa wa nani? Wa Hasan, au Husaini, au Husaini. Shaka rawi, ametia shaka nani? Rawi, mpokezi wa hadithi. Kana tahta nadhadin lahum, yani alikuwa chini ya nadhadi lahum. Nadhadi ameweka nambari. Kumbukeni kwamba kuna nambari moja refu sijaisoma makusudi, kwanza nakusudia kuimaliza hii hadithi, sijui umefahamu. Anasema kuna nambari tatu huko tumeiacha, tukimaliza hapo tunarudi tena. Asema bifathi nun, inasomwa kwa fathu nun, wa dhadi almu'jama, na dhadi ambayo ilikuwa imetoa kidoto. Huwa sariru alladhi tundaju alayhi thiyab, ni nguo ambayo huo ni kitanda ambacho kinakuwa kinawekewa nini? Kinawekewa nguo juu yake. Ay yuj'alu ba'daha fawqa ba'd, zinajaliwa hizo nguo juu yake juu ya nyingine, yani nguo zinawekwa kisha zinapachikwa nyingine. Tumefahamu? Kama vile kitanda cha mtu bechula, kitanda cha mtu bechula nguo zake nyingi wanazipachika hapo, anaziweka. Tumefahamu? Isipokuwa yule ambaye anajielewa, alikuwa anajielewa kitanda chake na kwa kisafi, hakiko katika mazingira hayo. Lakini kitanda cha mtu bechula unaweza kukuta kwamba nguo ziko hapo, vitabu viko hapo, sijui mkoba wa kuja darasa uko hapo, sijui na mambo mengineyo yani. Yeye amekaliana kaliana, akifika usiku anataka kulala, basi anasogeza pembeni kidogo, kisha ajiweka hivi. Simefahamu? Sasa ni jambo ambalo lilikuwa sio maisha ya sawa, sio maisha ya sawa, bali inatakana mtu kwamba ajizoeshe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine haijamaliza, kama fi taghrib, kama fi gharib alhadithi, kama ilivyokuja katika gharib alhadithi Ibn Qutayba, kitabu cha Ibn Qutayba Gharib alhadithi. Gharib alhadithi si kwa maana anakusudia kwamba hadithi iliyokuwa gharib, la, anakusudia maana yake maneno yaliokuwa mageni ambayo yalikuwa yametumika katika hadithi ambayo wewe yanakupa utata kufahamu maana yake. Kwa hiyo wanachuoni wameandika vitabu hivyo na akakuwekea hayo maneno katika vitabu hivyo. Kwa hiyo wewe ni muhimu ukawa uko navyo vitabu hivyo, tena umevipangilizia vizuri mno kiasi ambacho ni wewe tu kuvitafuta hivyo vitabu na ukawa uko navyo, na uwe na itimamu wa kuvitafuta vitabu mithili ya hivyo. Gharibul hadithi Ibn Qutayba naitafuta mimi. Na ukiwa maana una mazingira hayo kutafuta vitabu, mtu anaweza kujua au kweli ana itimamu ya kutafuta vitabu na kusoma, kwa sababu tayari nashughulika na haya tunazungumza. Wallahi natamani siku moja mwende pale Saudia, kisha muingie katika zile maktaba, kisha uone watu wanavyonunua vitabu na watu walivyokuwa na itimamu na kununua vitabu. Hatakuta watu wengi kweli kweli, kila mmoja akaingia anataka kitabu hichi, anataka kitabu kile, na watu wana itimamu kubwa sana. Anasema laiti hii picha hii ingelikuwa tunaiweka katika miji yetu, kisha ndo mnaona. Anasema da, kumbe sisi tuko mbali sana. Naam. Wa nihaya libn al-Athir, na nihaya kitabu cha Ibn al-Athir, nihaya ya Ibn al-Athir. Anasema fi riwayatin tahta sariri, katika riwaya nyingine imekuja chini ya kitanda chake. Faqala ya Aisha, akasema ewe Aisha, Mata dakhala hadha alkalbu, wakati gani aliingia huyu mbwa? Wakati gani aliingia huyu mbwa? Manake alipoingia mbwa wao hawakuwa ni wenye kumuona. Faqala wallahi ma daraitu, wallahi mimi sikujua. Wallahi ma daraitu, wallahi mimi sikujua kabisa. Fa amara bihi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri. Fa ukhrija, mbwa huyo akafanini? Akatolewa nje. Thumma akhadha biyadihi ma'an, kisha akachukua maji. Thumma akhadha biyadihi, kisha akachukua kwa mkono wake ma'an, maji. Fanadhaha makanahu, akamimina ile sehemu ambayo mbwa alipokuwa yupo. Tumefahamu ile sehemu ambayo mbwa aliokuwa yupo, akamimina maji. Haya, tuimalize hiyo nambari 2 kabisa. Hadithun sahihun, hadithi ni sahihi. Wa huwa majmuu min riwayati khamsati min as-sahaba, nao ni mkusanyiko wa riwaya 5 kutoka kwa masahaba. Yani hiyo hadithi hiyo ameikusanya kwa riwaya ngapi? Riwaya 5 kutoka kwa masahaba. Na hii ni katika fani ya hadithi vile vile. Yani unaweza kukusanya riwaya zote ukaziunganisha zikawa ni riwaya moja. Kwa hiyo kama hiyo hadithi hiyo utakuta katika bracket kaika lafdhi nyingine, bracket nyingine ika lafdhi nyingine, yote inakuonyesha kwamba amekusanya kutoka katika hadithi nyingi sana. Al-awwal Abu Huraira, ya mwanzo ni Abu Huraira wa siyaqu lahu, na mtiriko wake. Warawahu Abu Daud, na hadithi ya Abu Huraira amesimulia al-Imam Abu Daud katika sunani yake juzu ya pili kurasa 189. Wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai juzu ya pili kurasa 302. Wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi juzu ya 4 kurasa wa 21. Na tuliwahi kusema kwamba Sheikh Al-Albani hichi kitabu amekiandika zamani sana, kwa hiyo hata uandishi wake ilikuwa unategemea na vile vitabu zamani alivyokuwa ameandika, lakini hasa ili umpe wepesi yule ambaye anafanya bahthi, ni vyema kwamba ukamwandikia nambari ya hadithi. Tumefahamu? Ni vyema ukamwandikia nambari ya nini? Ya hadithi, sababu kama mfano ukienda katika Sunan Nasai ukimwambia hadithi nambari fulani, kwa hiyo zile hadithi zote ziko katika Sunan Nasai, nambari zake za hadithi inajulikana kwamba ziko ngapi ngapi, lakini imeanza kwanza, ya pili, ya ngapi, ya ngapi. Kwa hiyo unapomwambia nambari ya hadithi ngapi, anakwenda mpaka katika ile Sunan Nasai. Akiingia pale anaangalia, je, hii Sunan Nasai hadithi ipo? Akikuta ipo, alhamdulillah. Hajaikuta kwa nambari ile, huenda kwa pengine nambari ikawa imefanya nini, imekosewa, mtunzi kwa pengine alikuwa amekwambia nambari fulani amekosea. Hili ni somo la bahthi wa takhrij. Kwa hiyo wewe sasa unaanza kuipekua ile Sunan Nasai, hadithi inazungumzia maudhui gani? Kwa ile maudhui ambayo ilikuwa inazungumzia, wewe ndio unaanza kupekua maudhui gani hii. Labda inazungumzia masala ya swala, unakwenda katika kitabu cha swala unakipitia chote, sio umefahamu? Akesha kuje kuta labda hadithi hii atakuwa ameweka katika mlango fulani, unakwenda kuje kuta una haki ya kusema kwamba hii hadithi katika Sunan Nasai haipo, kwa sababu Sunan Nasai unakoshaipekua yote mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na ndio maana tunahimizana katika jambo la kusoma, sio umefahamu? Talibul ilmi anatakana ajishughulishe sana na jambo la kusoma, asiwe mvivu katika jambo la kusoma. Muombe Allah, Allahumma habibna ilaina ilman wazayyinhu fi qulubina. Allah tupendezeshe sisi elimu katika nyoyo zetu na ipambishe katika nyoyo zetu. Maana mtu ana hamu na mapenzi ya kusoma, kwa sababu kusoma ndio ambao utajua wewe kujua kwamba kitabu hichi kimeandikwa katika mweko gani, kitabu hichi kimeandikwa kwa mweko gani, kitabu hichi kimeandikwa kwa mweko gani. Usione tu alimu anakuja anasema hadithi hii haipo katika Sahih Bukhari au haipo katika Sunan Nasai au haipo katika sehemu fulani. Maana yake huyo mtu amekaa akaipitia hiyo Sahih Bukhari hapo ambapo alipoambiwa ipo, kaenda kuangalia na akakuta kwamba hakuna hicho kitu. Na ndio maana watu wazushi wenye kuzua wakafedheheka, kwa sababu wanachuoni wanapitia, wanasoma, wanaangalia. Kuna mjadala mmoja ulifanyika, jamaa akawa anasoma maneno, anasema amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amenukuu maneno watu wa bid'a wanaofanya maulidi, basi anasema amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kusema maulidi. Akamwambia hebu tuletee hicho kitabu. Kumbe jamaa asema amesema katika kitabu fulani, akisha kama kitabu kama hivi. Kumbe jamaa kachukua maneno ya mtu wa bid'a akishasema tukimtajia Sheikhul Islam hawa wataamini tu hao. Sijumeelewa?
Si maneno yake kabisa. Sasa kama hebu tuletee hicho kitabu hicho ambacho alikuwa amesema Sheikhul Islam, tusogezee hicho kitabu tupaone hapo aliposema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sasa lazima mtu ushughulike na jambo la kufungua vitabu kusoma. Wasahahu Ibn Hibban, na akasahihisha hadithi Ibn Hibban, kwa maana ipo katika sahihi ya Ibn Hibban, nambari ya hadithi 1487. Wa Ahmad, na vile vile al-Imam Ahmad amesimulia katika juzuu ya pili kurasa 305 mpaka 308 na vile vile 478. Wa Abdul Razzaq, na vile vile Abdul Razzaq fil Jami', katika kitabu al-Jami', ukiacha musannaf ya Abdul Razzaq, kitabu kingine al-Jami', rakmu nambari hadithi ya 68. Wa Ibn Qutayba fi Gharib al-Hadith, na Ibn Qutayba amesimulia katika Gharib al-Hadith. Ibn Qutayba na Ibn al-Athir vitabu vyao hivi hawana maana kwamba hadithi wakileta katika vitabu vyao kwamba labda ndo anakuwa ameisaisha ile hadithi. Hapana, bali huyu anasema mimi simulia tu, lakini inawezekana hadithi ika dhaifu, inawezekana hadithi ika sahihi, inawezekana hadithi ika hasan, inawezekana hadithi ika maudhu, inawezekana hadithi ika katika mazingira yote yale, sijui umefahamu. Lakini hadithi inakuwa sio kwamba ndo hoja kwa sababu ipo katika Gharibul Hadithi au ipo katika An-Nihaya, ukasema kwamba hii hadithi ipo katika kitabu An-Nihaya. Wewe watu wa elimu ukisema hivyo akisha ukawa ndo unatolea hoja, watasema huyu jamaa hajasoma bado, sababu huwezi ukatolea hoja hadithi iliyo katika An-Nihaya isipokuwa itakapokuwa kwamba ushataja vitabu vingine kama hivi, akisha baadaye unakuja kutaja kitabu kama kutia nguvu zaidi tu. Sijui umeelewa? Naam. Katika juzuu ya kwanza kurasa 100 namba 1. Wal-Baghawi, na vile vile al-Imam al-Baghawi fi sharh sunna, katika sharh sunna katika juzuu ya tatu kurasa 218 namba 1. Na sharh sunna ni kitabu muhimu vile vile katika vitabu vya hadithi ambavyo talibul ilmi atakana kwamba avitafute awe navyo. Sharh sunna ya al-Imam al-Baghawi takriban juzuu kama 10 na inategemea na chapa yake. Sijui umefahamu? Sio Sharh Sunna mkadhania kama ile ya Barbahari, yani kwamba mujalladi mmoja, juzuu 10, na hiyo maana yake ni chapa ambayo imechapishwa vizuri, imebanwa chapa zake, lakini inafika juzuu 17, 18, 20 chapa za zamani. Sijui umefahamu? Inategemea na chapa ambayo ilikuwa imechapishwa kitabu. Juzuu wa Dhiya'u fi al-Mukhtara, na vile vile Dhiya'u cha Dhiya'u al-Maqdisi, Dhiya'u na Dhiya'u vile vile amesimulia katika Mukhtara katika juzuu ya 10 ukurasa 107 nambari 1. Wasanaduhum sahihun, na sanadi yao wote hao ni sanadi ndio kwa sahihi. Athani wa thalithu, ya pili na ya tatu, Aisha wa Maimuna. Aisha na Maimuna inda Muslim, mbele ya masimulizi ya Imam Muslim, juzuu ya 6 kurasa 156. Wa Abi Awana fi sahihi, na Abi Awana amesimulia katika sahihi yake katika juzuu ya 8 ukurasa 249 mpaka 250 na juzuu ya pili kurasa 253. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 6 ukurasa 142 mpaka 143 na vile vile 330. Wal-Baghawi, na vile vile al-Imam al-Baghawi. Kwa hiyo ukitajiwa al-Imam al-Baghawi maana yake katika kitabu gani? Sharh Sunna. Sijui umefahamu? Ndio amesimulia katika kitabu hicho katika juzuu ya 3 kurasa 217 namba 1. Wakadha Tahawi, na vile vile amesimulia al-Imam Tahawi fi Mushkil al-Athar, katika Mushkil al-Athar juzuu ya kwanza kurasa 376 mpaka 377. Wa Abi Ya'la, na vile vile Abu Ya'la katika juzuu ya pili kurasa 333 na juzuu ya pili kurasa 335. Arabiu, ya nne, Abu Rafi', imekuja katika riwaya ya Abu Rafi' rawahu Ar-Ruyani katika juzuu ya 25 kurasa 139 namba 2. Wa indahu ziyadatu thania, kwa kuna ziada ya pili, wa ziyadatu al-akhira, na ziada ya mwisho li Maimuna, ya Maimuna, walati qablaha, na ile ambayo ilikuja kabla yake, ma riwayatin ukhra, pamoja na riwaya nyingine li Aisha, ya Aisha, wasairuha li Abi Huraira, na zilobakia Baki zake ni za Abu Huraira inda Ahmad, mbele ya masimulizi ya Imam Ahmad wa ghairuhu na wengineo. Alkhamis, ya tano, an Usama ibn Zaid, kutoka Usama ibn Zaid inda Tahawi, mbele ya masimulizi ya Imam Tahawi bisanadin hasan, kwa mategemezi ambayo yalikuwa ni mazuri. Tunarudi katika nambari 3, someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Sema nambari 3, wanasema hadha nassun sarihun, hii ni dalili ambayo ilikuwa iko wazi, dalili ambayo iliyokuwa iko wazi, fi anna taghyira, katika jambo ambalo la kubadilisha, alladhi ambalo yahillu bihi istimalu sura, ambayo inakuwa ni halali kwa jambo hilo kutumika kwa ile sura. Inama huwa alladhi yati ala maalim sura, kwa hakika inakuja katika vile ambavyo vyenye kuijulisha kwamba hii ni sura, yani vile ambavyo vitakavyoitambulisha kwamba hii ni nini, hii ni sura. Fayughayyiruha, basi mtu atabadilisha vitu hivyo, bihaithu, kwa namna ambayo innahu yaj'aluha fi hay'atin ukhra, kwamba yeye atajalia katika hay'a nyingine, atajalia katika hay'a nyingine. Kwa hiyo manake ile sura utaichana chana, utaiweka katika mweko mwingine. Waqad abbara ba'dhu alfuqahai an hadha taghyir biqawlihi, na kwa hakika wametolea maelezo baadhi ya wanachuoni wa fiqhi an hadha taghyir, kutokana na mbadiliko huu au kubadilisha huku, biqaulihi, kwa kauli yake au kwa kauli yao, idha kanat bihaithu la ta'ishu jaza isti'maluha, idha kanat, itakapokuwa yani hiyo picha, bihaithu, kwa namna ambayo la taish, yani haliishi wala halisabiki kwamba hichi ni kiumbe fulani, jaza isti'maluha, itajuzu kutumia kwake. Maana yake nini? Maana yake kwamba ulikate katika ile sehemu ambayo lau kwamba ingelikuwa kiumbe basi hakiishi tena. Sijui umefahamu? Yani maana yake kama ni kiumbe imechengezwa sanamu, kata kichwa chake. Sijui umefahamu? Kata kichwa chake. Ukishakata kichwa chake, ina maana kwamba hilo litakuwa ni sanamu tu lilokuwa lipo tu. Sijui umefahamu? Kwa hiyo hapo sasa itafaa nini? Itafaa kutumika kwake. Anasema wa hadha ta'biru qasirun kama la yakhfa, na tabiri hii ni yenye kufupilizika. Naomba mimi niishie hapo kwa sababu maelezo ni marefu, nitakuja kukosa sehemu ambayo ya kuja kusimamia. Wacha tufupilizike hapo, maelezo yatakayofuata inshallah tutakuja kuanza kwa urefu wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mlango hiyo sehemu shamaliza, ukija tujaingia sitru judurani bisijad, lakini baada ya kumaliza hiyo taaliki, kisha baadaye kwamba tutaingia na masala mengine. Allahu aalam, Allah ndio mwenye kujua.